Mtakatifu watakatifu, we give you honor, we give you glory. The desire we give you glory. Tunakuhitaji Mungu wetu, uturehemu tu, we see you. Bado tuna haja na wewe, bado tunakuhitaji zaidi, bado tunakuhitaji nawe zaidi, Mtakatifu. Tuko tayari, tuko tayari, turehemu Mungu, tusamehe, tusaidie. Tunaomba kwa Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Basi katika hali hiyo unaweza ukasimama kuja kumtolea Bwana, unaweza ukaja kumtolea Mungu wako, ukiambatanisha na kuabudu kwako, ukimtolea Bwana sadaka. Oh, unaweza ukamtolea Bwana sadaka. Huku tukiendelea katika uwepo huu wa Mungu, unakaribishwa kuja kumtolea Bwana. Yesu. Oh, Yesu. Oh, Bwana Yesu. Yeah. Bwana Yesu. Yeah.
Ni ishara ya kuzikana nafsi zetu na yale yote yaliyoambatana na nafsi zetu kwa kumtolea Bwana. Ikiwa bado hujatoa sadaka, unayo nafasi ya kuendelea kutoa sadaka.
Tunakiri Baba, tunakiri Baba, tunakiri Baba, tunakiri Baba, tunakiri Baba. Asante Baba, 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 asante Baba. Oria makari, rebo, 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 Baba, rabo kiri Baba, rabo, robo kara, raba, rebo kiri Baba, rabo, raba, rabo, rabo, raba kiri Baba, oriamo, riamo, oriama, rabo, riama. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba. Uinuliwe Jehova, uinuliwe Jehova, uinuliwe Jehova. Upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa, uinuliwe. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Uabudiwe, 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 uabudiwe. Unastahili, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba kuabudiwa mahali hapa. Unastahili Baba, unastahili Baba, na kila mtu kuabudiwa mahali hapa. Unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Baba. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Umesema nasi. Asante Yesu, umesema nasi. Asante Yesu, asante Yesu, asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni sana kwa ibada. Tunamtukuza Mungu na tunamshukuru kwa ajili ya uwepo wake. Basi bila kupoteza wakati, muda wetu tayari ni saa 3:05. Yes, basi mbarikiwe sana. Ibada hii itaendelea tena mwezi wa 4 tarehe 7. Tarehe 7 mwezi wa 4 kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka saa 3 tena tutakuwa mahali hapa tukimtukuza Mungu, tukimsifu na kumwabudu. Usipange kukosa. Kwa wale wageni ambao ni mara yao ya kwanza kuja mahali hapa, tunaomba usitoke bila kuandikisha jina lako pale kwa ajili ya kuwa tunapeana taarifa updates jinsi ambavyo tutakuwa tunaendelea kufanya ibada zetu mahali hapa. Basi tusimame kwa ajili ya kubadilisha. Mungu awabariki sana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaukimbilia ulinzi wako, usitunyime kutulinda katika shida zetu, utuokoe siku zote kutoka hatarini, tujalie daima kufanya kwako. Kwa kuwa ufalme ni wako Mungu, na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Na kwa wale ambao wanazidi kuguswa na Mungu kwa ajili ya kusapoti hii huduma, tafadhali sana, namba ya dada Beata nadhani tunaifahamu vizuri, unaweza kutumia ile kwa ajili ya kusapoti huduma ili tuzidi kuweza kuendelea kufanya ibada hapa na tuweze kunufaika wote kwa pamoja. Amina. Basi niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki sana.